Ni takriban wiki moja sasa toka gavana wa Mombasa Sharif Nassir kutangaza rasmi uchumi wa masaa 24 katika masoko mbalimbali mjini Mombasa. Zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuanza rasmi hii leo, wachuuzi, wafanyabiashara na viongozi wa soko la Kongowea wameelezea furaha yao.
Gavana wetu kwa sababu hili swala la kufanya biashara masaa 24 tumelipokea na tuko tayari kushirikiana naye kuhakikisha ya kwamba litakuwa la kufana.
Tutajua kweli mambo inaenda kubadilika, maisha yetu itabadilika pakubwa sana.
Soko tunaanza mabadiliko mpya, mwanzo mpya.
Katibu mkuu wa soko la Kongowea Veronica Wachira amesema kwamba licha ya kuwa na changamoto za usalama katika soko hilo, mikakati inaendelea kuhakikisha mazingira ya kazi yanakuwa salama, akiahidi kushirikiana na serikali ya kaunti na wafanyabiashara wengine.
Swala la kwanza ilikuwa ni mambo ya taa, kwa sababu kuwe kuna mwangaza hata usiku ndio sisi tuwe tunaweza kuonana, na taa zinaendelea vizuri, zile za huku nje pia wameweza kuinstall na zile zimebaki bado watamalizia pengine leo, na pia kuna zile taa za ndani ya manyumba ndizo sahii wanaendelea kuweka. Pia kulikuwa na swala la takataka, pia tulikuwa tunaliangalia kama pia ni tishio la usalama. Tunashukuru Jumamosi na jana Jumapili wameweza kuondoa hizo takataka zote. Kinachobakia pale tu ni tupate zile gari zetu, lori zetu standby ambazo tukifagia tutakuwa tunatia takataka pale ndani ya biashara. Otherwise ni jambo tumepokea sisi kama viongozi, kwa niaba ya wafanyabiashara tuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha ya kwamba pole pole tutafika hatua ya kuwa sote tumetulia kufanya hiyo biashara na tulipe ushuru ndio tujitegemee.
Kwa upande wake, Francis Mwanzia wa kitengo cha Community Policing amemwomba gavana wa Mombasa Sharif Nassir kukutana na wahusika katika kitengo cha usalama, huku wakitaka kuhakikishiwa kuwepo kwa usalama wa kutosha na kutaka kuongezewa kwa mataa katika soko hilo la Kongowea.
Walete police post ndani ya soko, waishi na wananchi.
Kama kuna mataa za kutosha, tuongezwe kama CCTV kamera. Hii area hatuna hata moja.
Ikihakikishiwa usalama, naona biashara itakuwa nzuri.
Usalama wetu tutajua utaimarika kila mahali, hatuna shaka na hiyo.
Na hizo taa pia tunaomba ziangaliwe, si ndani ya soko peke yake.
Mimi nilikuwa ninamuomba gavana achukue hiyo jukumu, akae na timu nzima ya usalama, na sisi wale tuko huko chini mashinani tuko tayari kuungana na wenzetu tuimarishe usalama, tulinde wanabiashara.
Aidha, pia wameongeza kwa kusema kwamba kufanya biashara masaa 24 kutatengeneza nafasi za ajira zaidi kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa, huku wakiomba wafanyabiashara kujitokeza kwa wingi.
Umuhimu mkubwa, na hata upande wa mashinani tunazidi kuhamasisha watu ama wafanyabiashara wenzetu waweze kukumbatia hili swala ili tuweze kusonga kwa pamoja.
Na wasiwasi wajitokeze kwa wingi, waje sokoni kwa wakati sana, wakati wanaojiruhusu, wasio woga kujiweka majumbani, waje sokoni tufanye shirikiane kiasi biashara kwa sote kwa pamoja.
Wengine watafaidika ni wale watoto ambao wako ma colleges, huwa hawana nafasi ya kufanya kazi, lakini saa hii tunajua watakuja sokoni kubangaiza wakitoka classes.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Kaka Isa.